USD.
Mhm.
Utaunderstand vizuri sana, alafu tutatafuta bullish market, maybe tutaingia gold, nikuonyeshe how I was trading gold. So wacha tuanzie BTC USD from kutoka hapa.
Mhm.
So look, BTC USD hapa kulikuwa na the first level of buyers.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hii level of buyers nimeimark, si ndio?
And what do you mean by levels?
Levels I mean kwenye buyers na sellers wamejiposition.
Mm. Mm. Oh,
So but levels ni the same na market structure, ni the same na market structure. Levels ni highs na lows.
okay. Okay.
So kwa hii level, kwa hii level inaitwa low kuna buyers, kwa hii level inaitwa highs kuna sellers.
Mhm. Oh,
Yeah. So nikisema levels jua tu ni strike inaingia tu kwa brain yako mbio mbio ni buyers ama sellers. So instead ya kusema nimesema ati buyers wako hapa, nasema tu kuna level of buyers.
okay.
Sawa.
Eh, all right.
Umeunderstand eh? Yeah, so kuna a level of buyers hapo. So hiyo level of buyers wamekuwa broken out by the sellers kutupea an
Mhm. Mhm. Mhm.
indication. Sawa.
Mm. Mm.
And then our buyers wakapush price above your area.
Yeah.
Wakapush price above that area. And then tunangojea price i break, i close, tunangojea bearish engulfing closure beneath that area ama market structure shift in the 30 minutes, 15 minutes time frame.
Yeah.
But because wewe umesema una prefer the candlestick closure, wacha tu focus na hiyo strictly, si ndio? So for example, so unaona hapa tulikuwa tushapata indication, tuko na correction na tuko na the continuation itself.
Uh-huh. Yeah. Yes.
Now after hiyo candlestick imeclose, ulikuwa unafaa kuingia sell hapo and then stop loss uweke hapo and then take profit target.
Uh-huh. Uh-huh.
So kuna kitu ingine nitakuonyesha, and then take profit target ulikuwa unapaswa kuweka kwa hiyo candlestick closure, si ndio?
Uh-huh.
But ukiangalia risk to reward is it a good one?
That's where I was coming from.
Yeah, so the risk to reward is very bad. But tunahitaji
Yes. Yes, because TP, I mean stop loss iko kubwa sana.
Yeah, it's not about the stop loss, it's about the risk to reward ratio.
Aha.
So the ratio ni mbaya, si ndio?
Yes.
Which means that hauta consider hii zone kama the best take profit target.
Aha.
So kuna swali inakujanga. Now, nitae place wapi take profit target?
Mhm. Mhm.
So una looking left.
Mhm.
Ukilook left, si 4 hour time frame na 1 hour time frame ni si 4 hour time frame na 1 time frame ni bearish in this situation, si ndio?
Mhm. Yes. Yes.
So not unless price I break a certain level of sellers,
Previous one.
yeah, not unless price I break structure, acha tu niseme not unless price I break structure, utakuja left, ulook left, and then utaangalia the next level of buyers.
Aha.
Juu si tuna sell, si take profit target tukisell iko kwa support.
Eh, exactly.
Yeah, so uta look left, uta mark your first level and the second level.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
And then kama take profit target yako utaiweka mpaka kwa wakati risk to reward yako itakuwa ina make sense.
Mhm. Mhm. Um,
So ikisoma 1 is to 22, 1 is to 1.22, so hiyo trade iko poa.
oh.
So hiyo ndio itakuwa hiyo ilikuwa the first trade.
Oh.
Any question?
Oh, nirudi kwa demand, the last demand level.
So I don't use demand, please unlearn, unlearn. Si demand, ni area of buyers, ni lows. Demand, supply hizo vitu zote ni conspiracy theories. Tuko na only two things kwa market, sell na buy. So focus na kufikiria in seller's perspective na buyer's perspective. So unarudi left to the next, to the previous level.
Um, that one I may have to unlearn because the buyer level we have been saying demand,
Mm-hmm. Mm-hmm.
and the seller level up there it's supply.
Yeah, so itabidi sasa umesema tu sellers buyers period. Itakusaidia.
So
Oni iko very simple. Like sellers buyers.
very, very simple.
Najua hapa kuna buyers, najua hapa kuna buyers. So najua price ikifika hiyo level iko na high probability ya kureverse. Unaona? Like buyers, sellers, very simple. Hakuna ku overcomplicate.
Eh,
So ndo the first trade. Umeona venye it's a very clean trade. Nimekuonyesha indication, correction, na tuta mpaka entry models.
very eh,
Stop loss to make at the correct place, that take profit target at the correct place.
eh,
Then risk to reward ratio ina make sense.
very.
So hiyo ndio the first trade. Nitakuonyesha the
I think Marking of zones is also very, very important.
Uh-huh. Yeah, it's the most important thing. Juu ndio strategy inaingilia. It is the most important thing.
Eh,
After nimekuambia after trend, the most important thing ni buyers na sellers. Ah, ni marking of levels, yeah.
eh,
Marking kwenye buyers na sellers wako.
Eh.
Yeah, very important. So look, hapa kulikuwa na level of, so ni wewe unaniambia hapa kulikuwa na level of
Bias.
and then that sellers waka break out to the level of buyers. Hadi ni kidogo, si ndio?
Eh.
And then kukakuwa na a little correction. Si tulikuwa tushapewa indication. Now hii candle
Hiyo nimekuwa nikisema retracement ama retesting.
ni the same thing. Hiyo iko poa. Iko poa bado. Hiyo si lazima unlearn, hiyo iko poa.
Aha. Okay.
Retracement hadi mi sometimes utanisikia nime slip tongue nimesema retracement. Iko poa.
Okay.
So entries ni at hii candlestick close. Unaona vile candlestick close ime close vizuri bana.
Kibearish engulfing kizuri.
Kimoto bana.
Eh,
So yo ungeingia hiyo trade hapo, stop loss kwa hiyo level and then uta look left, utafute next level of structure, na kama hakuna itabidi sasa hiyo trade hautaingia.
eh, eh. Aha. Aha. Mhm. Kunaweza kosa, by the way.
100%. Juu hakuna level ina kusupport left wapi?
Ah.
Sasa ungeweka take profit target yako wapi? So unaona sasa ungekuwa una gamble juu una trade off of kitu haujui.
Kama Oh, nikikosa level ya kusupport, I forget about it.
Forget about that trade. Kama nimekuambia vitu ni tatu important, nne. Number one, trend. Number two, strategy. Number three, entry. Na number four, exit.
Aha.
Period. So acha tuangalie square time. So yeah, so kama hii trade miss ingeingia. So tumeiassume, si ndio? Alafu angalia tu ndio uone venye ICC iko poa, angalia.
Eh,
Like si setup imerudi. Si ndio hii?
eh, eh.
Si ndio hii? Si sasa tu acha tuiangalie in the larger scale. Tulikuwa tumemark level of buyers huku kando, si ndio?
Mm. Eh.
Tukapata hiyo indication and then retracement yako, price tap into that area and then angalia na usiunge, unaona sasa hapo ungeingia hiyo trade bearish engulfing,
Mhm. Mhm. Mhm.
stop loss weke hapo, ukuwe stopped out.
Mhm.
Ungekuwa stopped out. Najua watu wapendangi kusikia stop loss hit, but ungekuwa stopped out.
Mm.
And then sasa ukiwa stopped out, uangalie hapa tena uone that hapa kulikuwa bado na level of buyers kwa hiyo area
Mhm. Mhm.
and then tukapewa indication nyingine, tukapewa retracement yako and then venye tumepewa sasa hii bearish engulfing ya kwanza, na utarealize kitu moja sana na strategy yangu, stop loss ziko very tight.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni very rare uone stop loss ni kubwa. Angalia stop loss vile ni kadogo, and then take profit target unaweka hapo,
Eh, eh,
na hii ni a good 1 is to 3. Hii nikwambie kitu, unaona 1 is to 3, 1 is to 3 is a lot of money.
eh.
Imagine umerisk 2000 USD na una hit 1 is to 3, hiyo ni 6000 USD, mshahara ya president.
Imagine.
Yeah, so umeunderstand, unaona venye setup ni mzuri.
Sana.
So angalia, hapa kulikuwa na level of buyers, hapa kulikuwa na level of buyers, and then price ikatupea indication, a little indication, and then tukapewa the correction hapa, and then kwa hii bearish engulfing ndo tungeingia sell, stop loss tuweke hapo, and again hii iko na kitu na support,
Mhm. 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 Hakuna.
so hiyo trade tume invalidate immediately, si unaona?
Eh, eh.
So like, but unaona trade yenye ulishikia huku, mimi mindset yangu nakuanga na mindset mbili, ni swing trader na intraday.
Mhm. Mhm.
So unaweza swing hii trade, hii trade ni swing.
Mhm.
Unakumbuka the first time tukipatana Zoom, kuna setup kikubwa ulikuwa unaona kia BTC, ilikuwa ni hiyo kutoka huku mpaka huko chini.
Eh.
So yeah, iko na potential hivyo.
Wow.
Yeah, hiyo process ina continue over and over and over. So wacha nikwambie kitu ingine. Tunaweza ingia in the 4 hour time frame and then to look left.
Mhm.
Hakuwezi kosa market structure, si unaona?
Mhm. Eh.
Si unaona bado kuna structure in the 4 hour time frame. So tunaweza anza kumark hizo levels.
Eh.
Juu mi unakumbuka nikikwambia hiyo siku nilikuwa nakwambia sikuwa nataka kudelete levels nini analysis yangu ya Bitcoin. Unaweza kumbuka?
Eh.
Yeah. So unaweza look left, like extreme left, yeah. Juu like itakuwa bado valid. Juu hadi ukiangalia immediately price ilifika hapo kulikuwa na reaction and then ikiendelea na hiyo trend over and over again.
Mm,
So kama in the 1 hour time frame huoni structure, ingia in the 4 hour time frame, most probably utaona structure.
mm,
Ni ati market iko so compressed in the 1 hour time frame. So before you look left uta take a lot of time.
mm,
But kuna trades zenye kwa nini sijakuambia kuhusu hiyo kuingia the higher time frame kwanza?
mm,
Ni juu na kuprepare mind yako kuwa ready ku let go of trades.
mm,
Unaona ukiwa trader, ukiwa trader na mtu ana entrepreneur ni watu very different.
mm.
Juu trader ha give a fuck about money.
As, yeah.
Trader ana give ana care.
As long as there's no good setup,
Yeah. Pardon?
as long as there's no good setup, I forget about it.
Forget about it. Kitu inakukula kichwa achana nayo. Sasa hakuna time ya kukula kichwa. Market ni ngapi?
Mm.
Unajua tunaweza count market utaona ni 30 markets. Na hizo markets ziko na trillions of dollars.
Eh,
So mbona nishinde nimeforce BTC na inipei inanikula kichwa?
eh,
Especially wewe ni beginner.
eh,
Unajua mi ni professional. Mi itakuwa easy. Juu nimekuwa kwa market for long.
eh,
But wewe kama beginner kazi yako ni kuanzia na the easiest way, understand the easiest way, mpaka ukuwe so bored na the easiest way, so brain yako ita open naturally to the complex things.
eh, eh. I grow.
Ina grow, ume understand, lakini kile nasema like growing, we kama beginner ni growth.
Yeah.
Hadi mimi nilikuwa kaa wewe. February 10th this year sikuwa najua anything kuhusu trading. Hebu angalia mahali niko sahi.
Ah,
Yeah, 9 months.
wow.
Yeah, so si mchezo like hadi wewe utakuwa hapo. Hii yako niko sure bet 100% utakuwa professional by the time tunagonga next year March utakuwa professional trader 100%.
Eh, eh.
Dedication yako iko unmatched, si ka ya other people. Like you have an extreme dedication.
I, I have, I I have to. I'm so committed, by the way.
Uh-huh,
Every free minute, I want to learn something.
uh-huh.